Kwa majina naitwa John William Zongwe, ni mwalimu wa mpira wa mguu alimaarufu naitwa Kocha Del Piero. Mimi naishi Tanzania bara. Ni mwalimu wa mpira kama nilivyosema, na nilipata mwaliko wa kuja kufundisha timu hii baada ya kuwa wamefanya mabadiliko ya benchi ya ufundi. Kwa hiyo nimekuja na nafikiri kila kitu ambacho kinastahili mimi kufanya kazi mafunzo kimekamilika. Ndio maana unaona hata leo hii na nasema rasmi sasa mimi ndio head coach wa klabu ya mafunzo. Sisi kule kwetu tumezoea kuita magereza. Kwa hiyo niseme ninayo furaha kwanza, Mafunzo ni moja kati ya timu ambazo nazifahamu falsafa yake, na mimi Zanzibar si mgeni, niwatoe hofu tu wa Zanzibari kwamba hata kozi yangu ya mwanzo ya C license niliipatia Zanzibar. Na kuna kozi nyingi, semina nyingi nakuja kufanya Zanzibar. Kwa hiyo walimu wote wa Zanzibar ambao wanajishughulisha na mpira mimi wananifahamu toka miaka 2004 huko. Kwa hiyo ni mgeni tu labda kwa watu kuona na nafundisha Zanzibar, sababu ndo mara yangu ya kwanza nakuja kufundisha Zanzibar. Lakini labda watu wangetaka kujua huyu mwalimu ametokea wapi, CV zake zikoje. Mimi ni mwalimu wa mpira. Mara ya mwisho nimetoka kuipandisha timu ya jeshi, chuo cha maafisa wa jeshi Monduli TMA, toka ligi ya mikoa mpaka kwenda ligi daraja la pili. Na kabla hapo nilikuwa na Mungo, nikiwa na Hemedi Morocco. Mimi nilikuwa kama manager wa ile timu, lakini by profession I'm a coach. Kwa hiyo nilikuwa wakati mwingine nafanya vitu vya kiufundi. Kwa hiyo kwa taarifa fupi ni hiyo. Nina uzoefu wa kufundisha ligi kuu. Miaka 2009, 2008 nimewahi kufundisha Polisi Morogoro, na ilikuwa katika hali hii kama nilivyoikuta mafunzo. Kwa hiyo ninaamini kwa umoja na mshikamano, na hasa waandishi wa habari mtusaidie. Nyinyi ndio mimi na huwa nawaita waandishi wa habari, nyinyi ndio wasema ukweli. Nyinyi ndio mtakaowapa faraja mashabiki na viongozi. Mpira unahitaji uvumilivu. Mpira unahitaji mshikamano. Tukishirikiana sote, ninaamini mafunzo, siwezi kusema nitachukua ubingwa, lakini naamini tutafanya vizuri na timu kule ambako watu wanafikiria kwamba inatakiwa iende kule haitokwenda. Timu itabaki na tutajipanga kwa ajili ya msimu ujao kwa hao watakao kuwepo. Lakini mimi kazi yangu nafikiri leo ndo ninafanya observation, na iona timu kwa mara ya kwanza ili nijue naanzia wapi. Kwa hiyo ndugu mwandishi, ndugu mtangazaji, niwaondoe hofu kwamba tutafanya kazi kwa ushirikiano, na ninafurahi kwa sababu Zanzibar ni mahali ambapo napapenda. Lakini kingine, ligi ya Zanzibar ni ngumu. Mimi naifahamu kama ni ngumu kwa sababu nafahamu ligi ya Zanzibar ni ngumu, sio ligi rahisi. Ni ligi yenye ushindani, talent nyingi. Hata kule bara sisi tunaiogopa sana ligi ya Zanzibar kwa sababu ina vijana wengi wenye vipaji. Kwa hiyo mwalimu kuvitengeneza vipaji ili kukupa matokeo, na hapo inaweza kuwa rahisi au ikawa ngumu kwako. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tuseme inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya na uzima, tutakutana. Mimi nawaamini wachezaji wangu, nawaamini benchi la ufundi lilokuwepo ambalo kwa muda limeushika. Ndio maana nimesema hivi, naenda kuitazama timu. Naenda kuitazama timu nikiwa na maana, kwa nini kae jukwani wakati tayari mimi kila kitu na mafunzo tumemalizana. Nakaa kwenye benchi pale nitakapoona kwamba nyinyi hichi fanyeni hichi, nitawashauri, lakini rasmi mechi ijayo baada ya hii ya leo ndo nitakuwa kama kiongozi rasmi. Lakini leo nitakaa kuwasikiliza, na ninaamini bahati nzuri benchi ambalo nimelikuta ni ndani ya mafunzo, ni wachezaji wa mafunzo walio staafu au wachezaji waandamizi wa klabu. Kwa hiyo ile tunasema kacha, utamaduni wa mafunzo wanaujua. Kwa hiyo mimi naamini haitashinda, na naamini leo tunashinda. Nitaingia na baraka nzuri.
Leo tunashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah atatujalia tutapata matokeo mazuri.